Na kati ya waniaji sita wa kiume ni mwanamke mmoja tu aliyejitokeza kutangaza azma ya kuwania ugavana kaunti ya Busia. Wakazi wa eneo bunge la Butula kaunti ya Busia wanawataka wanawake zaidi kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha Agosti ili kuweza kutetea maslahi ya wanawake na kuimarisha idadi ya wanawake uongozini. Mapema wiki hii baadhi ya wenyeji wa Nambale walielezea hofu yao kuwa na njama inapangwa ya kumpa mwakilishi wa wanawake Florence Mutua tiketi ya moja kwa moja wakati ya kura ya mchujo. Baadhi ya wanaopanga kuwania kiti hicho ni pamoja na naibu gavana wa Busia Moses Mulomi, aliyekuwa mkurugenzi wa AFC Lucas Meso, mbunge wa Nambale John Bunyasi, aliyekuwa mbunge wa Funyula Paul Otuoma, Seneta Amos Wako na mhandisi Dan Barasa.
Jana tumesimama na mama, sisi ni watu wa Butula na wao watu wanaongea ni watu wa Nambale. Kwa hiyo sisi tuko na mama katika sub county yetu ya Butula.
Tunarudisha mama kwa ajili raundi ya kwanza tulimpea akatufanyia kazi mzuri, tena tukamrudisha. Sasa tumeamua ile kiti asonge mbele ili ndiye atatusaidia sana.
Wakati tumechagua mama mara mbili, mlijua mama alioleka Busia. Na wakati mama alioleka Busia alifanya kazi mzuri, ndio mkampa uongozi. Tutampatia ugavana, mpende msipende.
Ingia Busia town uone vile barabara imeharibika, lakini tumepea mbaba miaka period mbili, hakuna kitu ametusaidia. Mama Florence Mutua ametupea mavuli hata kwa visoko, na alikuwa tu women rep. Sasa tukimpea ugavana, mnafikiria atatupeleka wapi? Si ni mbele?
Lazima wamama tuende tufanye nini? Tutengeneze hospitali zikuwe na equipment. Hatutaki mambo ya kuitishwa gloves mpaka this era where we have devolution. Unafika pale bado unaulizwa iko wapi gloves, mtoto anatoka, uko wapi basin? Saa hiyo mtoto anafanya nini? Anataka kutoka. Wamama lazima wakuwe na access to clean water karibu. Mambo ya mama bado kwenda kuchota maji saa hii inafaa iishe. Going to 15 years devolution, lazima wamama wakuwe na maji karibu. Mtu akitoka hata sokoni, Turu akitoka kuuza omena zake, akifika kwa karibu hapo anachota maji karibu na anaingia kwa nyumba. Those are basic things that